Toto mdogo yake mina epioyo, toto mdogo yake mina epioyo.
Bana,
Ile michezo anaocheza Dodoma Jiji, Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi yoyo. Na sauti iende juu, kwa sababu kutoka na sauti zetu sisi asilimia nyingi zinakuwa kwenye iko movie ya chini sana. Kwa hiyo tukinywa kidogo, tukiweka na gawa kidogo, maisha yanaenda yanakuwa mazuri zaidi.
Sio ndo vimebeba ushindi Maki?
Hapana, hakibebi ushindi kwa sababu unabebaje ushindi? Mimi sio mchezaji. Mimi sio mchezaji wa 12 au mchezaji sio mchezaji wa 11 ambaye naweka matokeo, hapana. Mimi ni mshabiki, umeelewa? Mshabiki kazi yake ni kufanya vitu hamasa tofauti. Kama hivi mfano nimevaa koti kama unavyoniona, kofia, vitu kama hivi ambayo kuleta hamasa kwa mashabiki ambao wengine wataona kwenye runinga au kupitia vitu vingine. Kwa ndo hamasa zetu ambayo tunazifanya sisi.
Kwa maana Maki, nyinyi mnapata ushindi mfululizo, kuna klabu zinashindwa kupata ushindi mfululizo Maki. Yawezekana ni namna ambayo mnaitumia pia kuweza kupata ushindi, ndio maana nakuuliza Maki.
Hapana, kwanza mimi niseme kwanza tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, afu kingine tunashukuru sana viongozi wangu, jopo zima likiongozwa na GSM, vile vile likiongozwa na Engineer Hersi, rais kipenzi cha Dar es Salaam Africans. Unajua katika maisha yapoje? Mpira sio lele mama, mpira sio kwamba unaokota okota tu kama jalalani kwamba umchukue huyu umweke huku. Mpira takiwa utulie, ujue kwamba unachokifanya ni nini. Sisi kazi yetu Yanga kuangalia wachezaji ambao tunahitaji kwamba mchezaji huyu muongeze mweke hapa, huyu muongeze mweke hapa, au wale waliokuwa nyuma tuwaongeze nao wawepo pale, au wale waliokuwa nyuma vile vile labda tuwaache waendelee katika programu zile. Kwa hiyo ndio maana unakuta Yanga anafanya vizuri kwa sababu tumeangalia information ya timu ambayo tulikuwa nayo kwamba hapa tumepungua, tutamuingiza huyu, huyu tutamweka huyu. Ndio maana unakuta Yanga anafanya vizuri na kufanya kwenye process zote vizuri.
Usajili wa dirisha dogo Maki ni kama umekuwa moto sana. Depu kama unavyomtazama mechi mbili tayari ameshaweka goli tatu. Kulikuwa na Jonathan Sowah hapo wa moto kweli kweli, lakini sasa hivi ni kama amepoteza ile sifa yake kwa maana ya kwamba haimbwi. Jina ambalo linasikika kwa sasa ni Depu. Unamuona Depu akienda kumfunika kabisa kile ambacho Sowah ameweza kukifanya.
Kwanza mimi niseme kwamba nakuja tena katika nani Depu. Unajua Depu ni mchezaji ambaye alikuwa anahitajika kwenye Depu, alikuwa anahitajika vilabu vingi sana, hususan kwanza klabu ya kwanza ambaye Afrika hii ambaye tulicheza naye juzi Al Ahly walikuwa wanamhitaji takribani miaka 2 wamemfukuzia. Mwaka wa tatu ambaye sisi Dar es Salaam Africans tumemchukua. Umeelewa? Kwa hiyo niseme kwamba ukimuunganisha Sowah na ukimuunganisha na Depu, Depu ni mchezaji professional, mchezaji ambaye ni mkubwa, ambaye mchezaji hebu muangalie ameingia ndani ya Yanga, ana mechi ya tatu kwenye ligi kuu, ambaye hii mechi ya pili anatupia na alitoa assist. Kwa hiyo mchezaji ambaye mwenye uhalisia mkubwa, ambaye anajua kukitafuta ni nini ndani ya kwenye klabu yake na ndani ya uwezo wake ambao alikuwa naye. Umeelewa? Tofauti na unajua siku zote nikwambia kitu kimoja. Sowah kitu ambacho kilichomponza zaidi kwamba kwanza kalewa sifa na watu wawe pembezoni. Hilo la kwanza. La pili, wewe ukiwa kama babako mzazi alikuwa anakuhitaji au ndugu yako yote, alafu baadaye unaenda kumdhalilisha na kuchana picha yake ile ambayo ilomtoa yeye thamani yake kubwa, kwamba huyu thamani yake kubwa, kwamba wewe ina maana wewe ni mkubwa kupita sisi ambao viongozi tunakuhitaji wewe, ina maana wewe mfano tayari ushaonesha ni mbovu.
Kwa hiyo mfano mlichukia wana Yanga.
Hapa yani sio mimi na Yanga peke yangu, hata yani mshabiki aina yote, hata kutokea timu pembezoni lazima ajue kwamba amekosea Sowah. Kwa hiyo kile kitu ambacho alichokifanya ni sio sahihi. Niliangalia page moja ilitumwa kwenye group wetu moja la Yanga, tukaona kwamba Sowah ameomba msamaha, akasema kwamba viongozi Engineer Hersi na kwamba nisamehe, kwa hivyo sawa atakusamehe, sawa tayari nimekusamehe. Lakini je, uwezo na programu zote unazo? Huna. Lakini mchezaji kama ungekuwa na uhalisia mzuri na uwezo mkubwa, kwani hujataja katika mataifa ambayo tofauti? Mfano ukimchukua kama Depu, Depu ametajwa kwenye mataifa makubwa, ametajwa kama Al Ahly, kochi wenyewe wa Al Ahly amekaa takribani miaka 2 anamfukuzia, lakini amemkosa. Ni mchezaji ambaye mwenye nidhamu, ni mchezaji ambaye anaonyesha professional wake kwamba ana uwezo wa kufunga na kufanya kitu aina chochote ambacho mbele yake. Kwa hiyo ndio wachezaji ambao tunahitaji sisi mbele yetu sisi wa Dar es Salaam Africans.
Yanga amekuwa na changamoto ya washambuliaji kuweza kupata mshambuliaji ambaye anaweza akavaa viatu vya Fiston Kalala Mayele ambaye alikuwa mwiba sana katika eneo la ufungaji. Sasa hivi imempata Depu. Unaona akienda kuvaa viatu vya Fiston Kalala Mayele.
Mimi naweza kwamba huyu anaweza kuvaa, ila labda figisu figisu zitokee kwa pembeni.
Wapi huko?
Pembezoni, siwezi kutaja kwa sababu inaweza kana ikatajwa kama kipindi kile Mayele, alikuwa anagombania na mchezaji ambaye alikuwa kutoka Prisons, kama unamtambua yule nani yule George Mpole, akalazimishwa kuchukua katika ufungaji bora, labda itokee ile atokee mwingine apewe kulazimishwa.
George Mpole.
Lakini na kuhakikishia ndugu mwandishi, na naongea kupitia kwa wewe mwandishi, kwamba huyu Depu ana uwezo wa kufunga sana, ana uwezo wa kuwa mfungaji bora, kwa sababu sasa hivi ukiangalia katika matekniki ya wafungaji bado haijafika idara kubwa ambazo za kuwa na uwezo ambaye kwa kumzidi Depu. Kwa hiyo mimi niseme kwamba matumaini yapo na nia ipo njema na kila kitu, labda mengine atokee huko mbele walazimishane kila kitu wapewe, lakini Depu ndio mchezaji mzuri ambaye ana uwezo wa kuchukua ufungaji bora wa msimu 25 26.
Lakini imekuwa kama haraka sana kuwa mfungaji bora, mechi mbili tu.
Ndio tumemwona, ndio uwezo wake mkubwa. Umeona mwenyewe jinsi anavyocheza. Umeona mchezaji ambaye ametulia, mchezaji ana tekniki mzuri, mchezaji ambaye ni professional, mchezaji ambaye ana papara, mchezaji ambaye ana uwezo ambaye kufanya jambo aina lolote na kuwezesha, mchezaji ambaye anatoa assist, mchezaji ambaye ni mzuri, mchezaji ni mwenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo niseme kwamba tuna uwezo anao na kuchukua ufungaji bora anao na kila kitu anacho.
Sawa, shukrani sana Maki.
Toto mdogo yake mina epioyo, toto mdogo yake mina epioyo.
Bana.
Ile michezo anaocheza Dodoma Jiji, Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi yoyo. E bwana, isalamu kwa Al Ahly tarehe 31 tukutane Zanzibar.
Guantanamo.
Guantanamo.